Kwa majina naitwa Tamdadi Kacha ya Afrika. E bwana, bado nipo pale pale, nataka nikazie mwamba mmoja hivi, kwa sababu nawasikia watu bado wanalaongea ongea sana kuhusu P DIDDY. Oh, P DIDDY sasa hivi shemeji yetu Tanzania. Kwanza mkome. Na mimi mtu nikimsikia ananiambia mimi P DIDDY shemeji yangu, nambadilikia muda wote. Kwa sababu misemo yako mtu ongee vitu kwa point na uongee vitu watu waelewe ni nini. Wale watu wa nchi wazungu tu wajanja wanafanya hivi. Afrika mtu akiwa mtu mmoja akija kusapoti Bongo, akisapoti Waafrika wenzake, wanatumia akili nyingi sana ili waweze kumpoteza. Lakini bado watu wanafikiria oh, P DIDDY. P DIDDY shemeji yenu, P DIDDY shemeji yenu. Oya jamani, P DIDDY ni mtu wa kawaida sana. Na ni P DIDDY ninavyoangalia hata yeye mwenyewe mchezo anaujua huu. Mchezo anaujua. Kwa hiyo asije akachanganya akili wa Tanzania mpaka tumdharau msanii wetu mkubwa anayetangaza Tanzania au Afrika anajulikana, alafu anasema sisi tumuite shemeji. Oya, ujinga huo mimi siutaki. P DIDDY, P DIDDY wenu huko, alafu kuna msemo watakupididi. Kwa P DIDDY huko watu wenu, sio kama sisi mtuambie kama sisi watu hapa wa kijiweni, watu ongee maneno kama sisi tunatafuta hela, tunatafuta maisha. Watoto wetu wale, madem zetu wapendeze, alafu nakuja kuongea tu P DIDDY, P DIDDY, P DIDDY, P DIDDY huyo, P DIDDY huyo. Oya, tutishani ujue. Hayo maneno ya kuongea uongee kwa point. Unaongea mtu anakusikiliza point. Eti wewe mbongo ana kauli moja ya kukopi. Akisikia kitu kwenye mtandao, kwenye TikTok, YouTube nini, naye anaiga. Yaani ukimuuliza utadhani kama alikuwepo hiyo nchi ya yani Marekani alienda. Yaani anadokoa dokoa vitu, mai kaongea hii, kaingia hii, kafanya hivi. Huyu kapaka mafuta, umempaka ana mafuta mengi mengi, umeyaona. Umeyaona wewe? Kama kuna mafuta mengi au maneno tunaongea kwa sababu umeambiwa, watu wana edit sasa hivi. Mimi naweza nikakaa hapa na edit, mtu mwingine anakuja kukaa hapa. Yaani na edit mwingine anakaa hapa. Kwa hiyo sasa vikachukuliwa vyupa vinapakiwa pakiwa vinafanyaje vinakafamaje. Nimeona video moja au clip moja, mume umeniuma sana wa Burna Boy. Anaonekana Burna Boy kaachama mdomo hivi. Alafu mjamaa P DIDDY yuko nyuma. Nikasema huu ni mchongo. Ile yote ni michongo. Ile ni michongo. Yaani ile kumharibia mtu CV kwamba yeye ana jina kubwa, lakini mwenzako hawezi kuadhirika na kitu chochote kama kizazi si anacho, ana watoto, ana mke, familia yake inakula na jina linakuwa. Wewe unakaa kijiweni unaongelea mambo kama hayo, 500 huna. Wewe una akili kweli? Ongelea maisha yako, pangeni vitu vya maana, sio kubishana mambo ya P DIDDY, P DIDDY, P DIDDY, P DIDDY. Mwenyewe P DIDDY huko huko Penena mnasema anahukumiwa, Penena anakula anashiba. Jela za kule tofauti na huku mnakodhani. Kule anakula anafanyaje, ila tu anakosa uhuru. Lakini wewe tafuteni hela muda wote P DIDDY, P DIDDY. Oh Mondi, sijui ni na nini Zuchu kafukuzwa kwenye jukwaa huko Mbeya. Hiyo nyinyi inahusu nini? Wenzenu ishaingiza hela. Wale wanaingiza hata ukimsema vipi. Kwanza star ni mzigo wa lawama. Yaani ukisha kuwa star ni mzigo wa lawama. Kwa hiyo yule anajua kabisa ni huu ni mzigo wa lawama anaupokea. Alafu zile clip yeye mwenyewe Mondi namkubali anapost kwenye nani zake. Ukimtumia post nani, akiona kuna kipande kinamhusu anachukua anaposti kwenye akaunti yake ili muingizie hela vizuri. Umeona sasa? Sio kama kukaa mnakaa tubishane kuhusu mipira, tubishane kuhusu mipira, mingumi huko. Nani kina masta wetu wakina Mandonga waonekani sasa hivi. Tujue yuko wapi. Lakini tunaongelea mambo ya nini haya, mbona mambo ya mafuta. Mafuta ameanza leo Marekani muda mrefu. Sasa hivi wana lengo lao, tupira wanataka watangaze mambo hayo yao ya hadharani. Kwa hiyo angalieni sana P DIDDY, P DIDDY. Hata P DIDDY nani si makacha hapa.